Ambalo walau linaweza likakidhi kile kilichotuleta hapa ni pole kwenu. Poleni sana familia, poleni sana wapiga picha wote na wanahabari, poleni ndugu jamaa na marafiki, pole sana ndugu yangu, rafiki yangu Millard. Na naona hapa sura nyingi, pamoja na kumfata marehemu na ndugu, lakini pia wengi wamekuja kukupa pole kwa msiba uliopata. Wewe ni miongoni mwa vijana ambao ni mfano. Mimi wakati naanzisha Manara TV nilikufuata, nikakuomba unisaidie. Hukuwa mchoyo, ulinipatia watu, ukanipa miongozo, ukanisaidia na unaendelea kunisaidia bila choyo. Hata namna ya kuwalipa wafanyakazi wewe ndio ulionipa miongozo. Na sikuwa namfahamu vizuri sana Zuchu, lakini leo nimepata taarifa kidogo, nikasema binadamu wakati mwingine tunaishi katika namna tofauti. Nyumba ambayo naishi, mwenye nyumba wangu akanambia, unajua kwamba Zuchu alikuwa akiishi nyumba ile pale ndogo kwa miaka mingi. Yaani ninapoishi leo ndipo alipokuwa akiishi marehemu. Bahati mbaya tulikuwa tunafahamiana, tunaonana tu katika event tofauti tofauti, lakini wasifu wake unaonyesha alikuwa kijana mwema, na kama ilivyoelezwa katika maelezo, alikuwa ni nadhifu na mtanashati na ameacha alama. Sisi wajibu wetu ni kuchukua yale mema kuyaishi, kuchukua mazuri yake kuyaishi, kuchukua matendo yake na kazi zake kuzifanyia kazi, hasa kwa wanahabari ambao tumebakia. La kuongeza sina, ila kwa niaba ya familia yangu, kwa niaba ya Manara TV tunawapa pole sana. Neno la Bwana lihidimiwe. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Shukrani.
Mimi binafsi nimeogopa. Kijana wa miaka aliyezaliwa 93 amemwacha baba yake, amemwacha mama yake mzazi, amemwacha bibi yake, kalala, kapumzika. Ingali kungekuwa kuna uchaguzi huko juu wa kusema nani atangulie, basi wangetangulia hawa ambao waliomleta duniani. Lakini muone Mungu alivyokuwa na nguvu, anatufundisha kupitia Noeli. Mimi binafsi, ndugu zangu, kupitia jukwaa hili, baba mchungaji na ndugu zangu wote, nimeogopa na ninaomba kusema hata kama kuna mtu nilimkwaza, tusameane, anisamee. Mimi na kauli ya mzee Mwinyi, sitaki kwenda huko mbele na manunguniko ya watu, sitaki. Maana Noeli ni mdogo. Na kati naongea na Miradi, namuuliza Miradi, Noeli gani? Noeli gani aliyekufa? Nilipotumiwa ile picha sikutaka kuamini. Tukaanza vikao na Mungu akanipa ujasiri, nikawaongoza wenzangu vyema mpaka kufika hapa, na mpaka leo tunaenda kumpeleka ndugu yetu Noeli kwenye nyumba yake ya milele. Niwashukuru wanakamati wenzangu, nishukuru familia na niwashukuru wote mliojitokeza hapa, lakini na zaidi nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Steve, mwenyekiti, na picha zako nimekurushia. Nani huyu? Noeli. Ni kijana, ni fundisho, ana nidhamu ya hali ya juu. Wazazi ongeleni sana. Bibi hongera sana, pamoja na Mungu amempenda, lakini mlifanya kazi kubwa ya kumwandaa Noeli. Naamini katika akili yangu, naamini Noeli ametulia kwenye kiti cha Bwana, amekaa kwenye kiti cha Bwana, yuko na Mungu wake kwa nidhamu ambayo mlimtengenezea nyinyi wazazi. Baada ya kusema haya.